Once again. Tunaifungua dunia, tunakutana na huyu bosi anakwenda kwa jina la Tega, na alikuwa akimuita dereva wake alikuwa hayupo maeneo ya karibu. Basi kuna mwamba akatimba hapo. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Barnabas. Ulikuwa wapi muda huu? Na unajua kabisa ni muda mimi kuondoka. Ulikuwa wapi mfanyakazi wangu? Ah bosi, nilikuwa kwenye masuala fulani hivi, si unajua kuna mtoto mdogo hivi alipita hapo, so nikaona niungane naye, si unajua tena masuala ya watoto. Ah, mzee wa watoto mwenyewe, mimi nakuaminia sana, msogea hapa tuweze kusema kitu. Ah bosi mwenyewe ndio maana nakubali vitu kama hivyo, na wewe unapenda kweli. Yeye mwenyewe napenda. Njoo taratibu, kuna kitu nataka nikunongoneze. Kweli bosi? Yes, njoo nikwambie hapa basi. Basi mshikaji akasogea pale kingwenzi. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani muda wa kazi wewe unaweza mademu, si ndio? Si ni muda wa kunipeleka ofisini sasa hivi? Pumbavu mkubwa. Chop chop, haraka haraka, muda wa kunipeleka kazini sasa hivi. Mshikaji alikuwa ni mkali so poa. Yaani huyu bosi alikuwa ni mkali balabala, alafu dereva wake analeta masuala muda wa kazi. Kudadadaki walai. Basi bana, wakati mwingine tunamwona huyu mtoto wa kike anakwenda kwa jina la Dora na ni mfanyakazi wa mshikaji, yani ni sekretari wake, lakini mshikaji alikuwa ni mkali kinoma noma dhidi ya huyu mtoto wa kike kwa sababu kuna vitu alikuwa hajavifanya sawa ofisini kwake, na mshikaji akawa anauliza, kwani hapa ulikuja kufanya nini? Si ulikuja kufanya kazi? Umekuja hapo kwa sababu ya kufanya kazi, si ndio? Hasa kama umekuja kwa sababu ya kufanya kazi, unadhani unafanya kama ambavyo ilikuwa inatakiwa? Samani bosi, samani. Asa samani inabadilisha nini hapa? Sikia nikwambie kitu kimoja, kama umechoka kazi niambie mapema. Na ikijirudia kwa mara nyingine ni lazima nikutimu, ni lazima nikishe na kutimu kwa sababu hii sio sawa. Siwezi nikakaa na mfanyakazi ambaye hajitambui. Toka nje, toka nje ya ofisi yangu. Bidada akawa anajichenga pale. Pumbavu. Yaani mshikaji alikuwa ni mkali kinoma noma, hataki masiara kwenye kazi yake. Wakati mwingine mshikaji alikuwa akirejea nyumbani huku anaongea na mchumba wake na alikuwa akimwambia njoo nyumbani kwangu ndani ya dakika 5. Kiukweli mimi niko busy. Kama uko busy kuanzia leo mimi na wewe tunaachana. Yaani nikifika nyumbani nikikuta upo, basi ujue kwamba mimi na wewe tumeachana. Nakupa dakika 5 tu, mimi baada ya dakika 5 nitakuwa nimefika nyumbani. So kama hujafika basi ujue tumeachana. Mshikaji anafika maskani anakuta demu amefika. Safi, una bahati umewahi, la sivyo tulikuwa tumeachana. Baby baby, mimi ni lazima niwahi kwa sababu nakupenda. Yaani mshikaji ni mtu ambaye hataki masiara hata kidogo. Huwezi kuamini ni kwamba wakati mwingine mshikaji alimjunja mtoto wa kike mpaka alimjunja tena, na bidada alikuwa amelala amechoka kinoma noma. Saa 8 za usiku mshikaji anaamka anataka tena. Bidada akawa anamwambia mimi nimechoka bana, kesho. Mshikaji anataka tena. Yaani nataka tena. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi ukataka tena muda huu. Umetoka kuninjunja kwamba chenyewe hakichoki, si ndio? Kinachoka bana. Kama kinachoka ondoka. Hapana bana, mimi kimechoka hichi, mimi siwezi kunjunjana tena. Wewe unaninjunja tu. Muda ule umenipeleka raundi 7, sijui sasa hivi unataka kunipeleka ngapi? Mimi ni binadamu bana, nimechoka, alafu kitumbua changu sio cha kukitumia ovyo ovyo. Yaani kimeshachoka kwa sasa hivi. Mshikaji akamwambia jichenge, alafu then akawa analala pale. Kweli seriously? Yaani ni kwamba mshikaji alikuwa ni mtu ambaye hataki masiala hata kidogo. Wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa akichungulia kwa anasema, jamani, wewe nini ambacho unakifanya hapa? Unafanya nini hapa? Kiukweli nilikuwa nikimwangalia Boss Tega, yani kila nikimwangalia na data. Wewe hivi una akili timamu? Yaani mimi kila siku nakwambia nakupenda, wewe unafanya kazi ya kumpenda boss. Na boss sio vitu vyake kabisa wewe. Anapenda watu wenye mitulinga, watu wenye manyashi, hawezi kukupenda hata kidogo. Nyashi? Unazungumza kuhusu nyashi? Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe hujui kabisa. Kuna wakati mwingine boss hapendi watu wenye nyashi bana. Kwa nini unataka kuniambia unampenda kweli? Mr. Tega, yes, yani anampenda muda wote, anamwaza muda wote, anamuongelea. Mimi nikimwambia nampenda hata hawazi kabisa. Wewe huwezi kuwa na bosi. Hapana. Kwanza bosi ni mtu ambaye anapenda wanawake weupe na mimi ni mweupe. Bosi anapenda wanawake wenye mwili wa kawaida na mimi nina mwili wa kawaida. Au wenye nyashi, anawatumia tu, mwisho wa siku atarudi kwangu kipenzi chake. Raha zizi jamani. Yaani bidada anampenda mshikaji kinoma noma, na akawa anamuomba bidada kwamba amsaidie kumpata mshikaji, lakini bidada akasema, unamfahamu Mr. Tega vizuri. Haijalishi. Mimi ninachojua ni kwamba kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Basi wewe pambana, lakini mimi kwa Mr. Tega asije akanifukuza zangu kazi. Basi bidada Nora akawa anajichenga pale. Wakati mwingine kuna bidada alitinga mpaka ndani ya nyumba ya mshikaji. Tega baby, uko wapi? We, mbona unaniangalia angalia hapa? Bibi wangu yuko wapi? Fanya kitu kimoja, nibebee mizigo yangu hiyo, alafu nipelekee chumbani kwangu. Alafu kabidada kaka anajichenga pale kuelekea kwenye chumba cha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tega. Bidada akawa anashangaa, yani chumba cha bosi wangu amekigeuza eti chumba chake. Tena sio bosi wangu, yani chumba cha rahazizi wangu. Ni kiukweli huyu mwanaume huyu, kiukweli. Angalia hata wanawake wa kupita nao. Ndio wanawake wa kupita nao hapa. Huwezi kuamini ni kwamba night mshikaji alimshughulikia mtoto wa kike, ni miguno tu ambayo ilikuwa ikisikika. Ah, eh, e, o, u, ah.
Kudadadake walai, huwezi kuamini ni kwamba mwamba alienjoy kinoma noma. Wewe mtoto mtamu wewe mtoto mtamu mno. Na bidada anamwambia mshikaji, yani wewe ndo mtamu zaidi, fanya kitu kimoja na kutumia milioni 1 hapa, alafu nenda kwenye chumba cha wageni, nataka kubaki peke yangu. Unasemaje? Ya, nakutumia milioni 1 hapa sasa hivi, nenda kwenye chumba cha wageni, nataka kubaki peke yangu sasa hivi, yani sitaki kubaki na mtu wala sitaki vurugu la aina yote, nataka kulala peke yangu. Hivi una akili timamu? Yani unilipe kwamba mimi unanichukulia kama malaya, si ndio? Unanichukulia kama kahaba kwamba unitumie alafu then unilipe, si ndio? Yes. Unaitikia unasema na yes, ndio? Kwa hiyo unanidharau mimi, unanichukulia kama malaya, unanichukulia kama mimi najiuza kwako. Yes, una tofauti gani na watu kama hao? Bidada karusha ngumi, mshikaji kaikwepa. Sikia nikwambie kitu kimoja, naona umeanza kunipanda kichwani. Alafu wewe ni sawa tu nao malaya, kwa sababu mimi na wewe hatujaoana, lakini unanipatia kitumbua chako na kinjunja na kinjunja mpaka na kinjunja tena. Kwa serious bana. Una tofauti na hao kwa sababu hata wao huwa wanagawa tu vitumbua vyao kwa mtu yote ambaye wanamtaka. Hivi Tega, unajielewa kitu ambacho nakizungumza? Unajisikiliza vizuri au unalopoka tu? Okay, hakuna shida. Mimi nitaenda kulala kwenye chumba cha wageni, alafu kesho asubuhi na mapema ndawajichenga. Unadhani mimi nafaidi kulala kwako? Mimi nitaondoka. Kwanza nimegaili, hakuna kwenda kulala kwenye chumba cha wageni. Toka sasa hivi, ondoka nyumbani kwangu sasa hivi. Naondoka, naondoka. Fala mkubwa wewe. Unajiona mwanaume ni wewe peke yako, si ndio? Wewe ni ng'ombe, mende, koloboi, paka, chula, mchawi mkubwa, malaya tu wewe. Wewe kazi yako ni kunjunja tu wanawake watu. Sikia nikwambie kitu Barnaba, njoo humu ndani unitolee hii paka. Yaani mshikaji yuko serious, kaona bidada anabonga bonga sana, kaamua kumuitia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Barnabas. Huwezi kuamini ni kwamba bidada ndio ilikuwa time ya kujichenga. Ni saa 8 za usiku hizo. Bidada anamwangalia mshikaji. Wewe mwanaume kiukweli ni katili. Wewe ni katili. Yaani wewe sijui kuona mwanaume katili kama wewe. Na kuahidi Mungu wangu mimi, Mungu wangu mimi atakulaani. Yaani Mungu aliye juu ni lazima akulaani. Hawezi kukuacha salama mwanaume kama wewe. Beba mizigo yako jichenge. Kwa babake. Jichenge, nimekwambia ondoka ndani ya nyumba yangu kwa sababu hizo laana zako ni dua za kuku tu, haziwezi zikamkumba mwewe hata mara moja. Bidada tu analia kwamba nakuchukia, nakuchukia. Mungu wangu atakulaani wewe, ni lazima ulaaniwe. Yaani ni lazima ulaaniwe. Upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nora na alikuwa akijilemba hapa taratibu kujiweka pecha lolo. Muda si mrefu ghafla simu ikawa inaita. Kupokea alikuwa ni mshikaji na akamwambia niletee dokumenti zangu sasa hivi. Bosi, nakuja sio muda mrefu bosi wangu, niletee dokumenti zangu sasa hivi, la sivyo unakosa kazi. Hapana bosi wangu, mimi mbona kazi nakuletea tu, so wala usijali, kila kitu ni apeche alolo. Yani bidada anajitahidi kuonesha furaha mbele ya mshikaji, lakini mshikaji ni mtu serious kinoma noma na ni mtu ambaye anataka jambo lake anapolitaka liwe ni muda wote linakuwa. Basi bidada akawa anamwambia hakuna shida pecha lolo, mimi nafurahi sana kwa kuwa wewe ndo bosi wangu mzuri na unanipatia mshahara. Na huwezi kuamini kwamba bidada alitimba mpaka nyumbani kwa mshikaji na akawa anampatia ripoti ambazo mshikaji alizihitaji. Sikia nikwambie kitu kimoja, kwa sasa hivi sijisikii kusikiliza hizo ripoti, so utakuja kunipatia jioni. Alafu mshikaji akawa anajichinga. Bidada kabaki anashangaa. Huyu bosi nini? Ana nini? Hivi ana akili timamu kweli? Yaani, tafikini mfinyange finyange. Yaani amenitoa kote huko jamani, mimi nilikuwa na ratiba zangu leo, ameniambia nije, alafu mwisho wa siku ananiambia hataki kusikiliza kile ambacho nataka kumwambia. Yaani mimi napanga niende jioni kwenye harakati zangu, alafu ananiambia nije jioni. Ukiona mabosi 10 kama hawa ni hasara tupu. Huwezi kuamini ni kwamba usiku wa leo mvua ilinyesha, radi zilipigwa za kufa mtu, na mvua hii inanyesha kipindi cha kiangazi, yani kipindi ambacho sio cha mvua. Radi zinapigwa za kufa mtu, yani radi mpaka taa zinadondoka, taa zinabilingika, yani radi ni za kufa mtu. Na siku hiyo mshikaji alilala usingizi mzito barabara. Muda si mrefu tunamuona Barnaba alikuwa akishuka ndani, bidada kabaki anashangaa, wewe Barnabas, mbona umevaa nguo za bosi? Yani kivipi umevaa nguo za bosi? Mshikaji akabaki anashangaa, wewe kivipi? Muda si mrefu ghafla bosi anaingia amevaa nguo za mlinzi. Bosi umevaa nguo za mlinzi? Mshikaji kumwangalia Barnaba, wewe, kila mtu alibaki anashangaa, huwezi kuamini ni kwamba alipiga kelele. Wamba akakimbia pale, miguuni nisaidie. Huwezi kuamini, bidada kabaki anashangaa, unakimbia nini wewe? Unanikimbia mimi nini au naonekana kama jini? Mshikaji kufika chumbani, huwezi kuamini kwamba anajiangalia kwenye kioo, anakuta mwili wake umebadilika. Yaani najua unajiuliza ni kwa nini hao wawili wamekimbia. Huwezi kuamini ni kwamba hao wawili mili yao wamebadilishana, ni kwamba nafsi zimehama kutoka kwenye mwili huu kwenda kwenye mwili mwingine. Mshikaji naye huko nje anabaki anashangaa, we fala, nini ambacho umekifanya kwenye mwili wangu?
Bosi, bosi niachie. Nini ambacho umekifanya kwenye mwili wangu? Hakuna kitu ambacho nimekifanya. Bidada ndo akawa anazuia, wewe unamkunja bosi. Kelele hapo. Bosi, bosi naomba niseme. Bidada akabaki anashangaa eti mfanyakazi anamuita bosi bosi. Yaani mfanyakazi anamuita bosi mfanyakazi, alafu bosi anamuita mfanyakazi bosi. Huwezi kuamini kwamba bidada alibaki anashangaa. Ninakupa dakika chache nirudishie mwili wangu. Mwili wako tena? Hapana bosi, wewe ndo unatakiwa kunirudishia mwili wangu kwa sababu mimi sikuelewi. Kama ni masuala yako ya Freemason, mimi hayanihusu. Mimi ninachokitaka ni mwili wangu. Ni kwamba kila mtu alikuwa analalamika anachokitaka ni mwili wako. Limwili lako lenyewe hii limekakamaa kakamaa, limwili ligumu ligumu, mimi silitaki bana, mimi nataka mwili wangu laini laini. Bidada maki anashangaa, cheki cheki, kila sehemu ngumu ngumu, limwili limekomaa, tafikiri sijui lijiwe, tafikiri kisiki. Acha kupiga piga mwili wangu. Na wewe acha kutosa mwili wangu. Cheki mwili wangu ulivyokuwa mzuri, cheki ulivyopendeza. Limwili lako libaya. Yani kila mtu alikuwa aking'ang'ania anahitaji mwili wake. Mshikaji alikuwa amekaa zake hapa, alikuwa na mawazo kinoma noma. Muda si mrefu rafiki yake akatimba hapa, na rafiki yake anakwenda kwa jina la Alex, na alikuwa akimuita mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tega. Tega, Tega, lakini anakuta kimya. Mshikaji akamwambia mimi hapa. Mwamba kamwangalia kaona usinitanie bana, kwamba wewe ni Tega. Tega kawa anaita bado Tega, lakini anaona Tega aje. Wewe Tega yuko wapi bana? Mimi nina shida naye, kuna vitu muhimu nataka tuweze kuzungumza naye kwa sababu kuna ripoti muhimu sana za ofisini kwake. Ghafla mshikaji akatimba hapa. Tega vipi mwanangu, kama mara mshikaji anamsalimia kwa heshima. Vipi umekuaje Tega, alafu nguo gani hizo unavaa? Mbona umeanza pigo za kindalondalo, unavaa kama mjeshi kikofia? Hapana, mimi sio Tega. Ah bana, nini unaleta? Tega ni mimi hapa. Huyo sio Tega, huyo amenibia mwili wangu. Tega ni mimi hapa. Huyu kijana ni mshenzi mshenzi. Mshikaji akawa anacheka. Hebu eti. Kwa mmebadilishana nguo mnataka kunichezea drama, si ndio? Hapana, nimeamka asubuhi najikuta na hichi kimwili. Alafu mshenzi mshenzi amebeba mwili wangu. Asa nikwambie kitu kimoja, mwili wangu utaurudisha, la sivyo na kukili. Hapana bosi, hapo ndio utakuwa unanionea. Ukiniua utakuwa umeua mwili wako. Hapana. Ah, tulieni tulieni. Acheni kubishana bana, acheni kubishana. Hapana, tubishani. Ila huyu mtu kanibebea mwili wangu ni kitu ambacho siwezi kukiruhusu. Ni kwamba kilichotokea hapo ni vulugu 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 vulugu. Asa nikwambie kitu kimoja, si hutaki kunipa mwili wangu, si hutaki kunirudishia mwili wangu, unajikuta wewe mwanga sana, unajikuta mchawi. Asa sikia nikwambie kitu kimoja, najirusha hapa, najitupa ni upasue pasue mwili wako, ni ipasue pasue miguu yako, ndio utakoma, ndio utanirudishia mwili wangu. Hapana jamani, jamani, unamuona unamuona unamuona, anataka ajirushe apasue mwili wangu, si ndio? Anajikuta mjanja, najirusha najirusha. Yani bosi alikuwa na masiara kinoma noma. Wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa akitimba mpaka Ndina na kawa anaulizia vipi Tega yuko wapi? Tega yupo juu, lakini nenda kashuhudie maajabu. Huwezi kuamini ni kwamba bidada akatimba mpaka chumbani anawakuta wamba wako mtu tatu, alafu Tega kavaa nguo kama mlinzi. Bosi vipi vipi? Sikia nikwambie kitu kimoja, ongea na bosi wako huyo. Bosi wangu kivipi? Ongea na bosi wako anirudishie mwili wangu. Mimi nimeshachoka, nirudishie mwili wangu. Ah, Tega ni mimi hapa, ni mimi hapa ndo Tega. Kivipi? Sielewa kwamba unataka kumaanisha nini. Huwezi kuamini kwamba rafiki yake ndo akamthibitishia bidada kwamba hawa mili yao imebadilika, kila mtu ameamka nafsi yake imehamia kwenye mwili wa mwenzake. Huwezi kuamini kwamba bidada mpaka mkoba ukamdondoka. Dunia simama nione maajabu. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Ni kwamba bidada alibaki anashangaa, Tega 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 ndo wewe au ndo wewe? Ndo sielewelewi hapa. Yaani kwamba unataka kuniambia wewe sio Tega na wewe sijui ndo sio Tega, mimi hapa ndo Tega. Wewe ndo Tega? Yes, na kila kitu ambacho kinaendelea hapa so drama, ni kitu ambacho ni real kabisa. Inawezekanaje? Inawezekanaje eti mwili uame? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bidada alibaki akishangazwa na hilo. Sikieni niwaambie kitu kimoja, nimeshachoka. Nimechoka mateso yote ambayo umenipatia na drama ambazo umeanza kuniletea. Hii inadhihirisha kabisa kwamba wewe unitakagi nifanye kazi ofisini kwako. Umeachana na masuala ya kunitukana tukana, kunidharau, kunidhalilisha. Mwisho wa siku umeamua unichezeshe hii drama eti kwamba sijui wewe sio Tega, sijui wewe sijui nani. Sikia nikwambie kitu kimoja, kuanzia leo hii kazi sitaki tena. Bidada akabeba mkoba wake pale, alafu then akajichenga kwa sababu kaona kwamba hii sio sawa, yani wameanza kumletea mpaka madrama. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji alileta waganga na waganga waweze kuhakikisha kwamba wanahamisha nafsi, lakini ilishindikana. Kaleta wachungaji wakina Mwamposa sijui akina nani wote, lakini na wenyewe pia ilishindikana. Wakati mwingine mshikaji akamkuta yule fala anakula ugali. We fala, yani unakula ugali alafu li ugali likubwa hilo kwenye mwili wangu, unataka mwili wangu uwe chibonge, si ndio? Si nakulaga mimi ndo ninavyokulaga. Unakulaga kwenye huu mwili wako, sio kwenye mwili wangu. Mimi mwili wangu sio wa kulisha wewe maugali ugali alafu ugali kubwa. Hapana bosi, mimi nataka mwili wangu urudi kwenye uhalisia. Kwenye uhalisia? Uhalisia ni mwili wako huo. Hapana bosi, mimi nakula kitu ambacho nakitaka. Sikia nikwambie kitu kimoja, kwenye mwili wangu sitaki ule vyakula ovyo ovyo, nataka ule kidogo tu, alafu jiandae tunaenda kufanya mazoezi. Naenda kukufanyisha mazoezi kwa sababu mwili wangu umezoea kufanya mazoezi. Wewe unaulisha mwili wangu maugali hayo. Mshikaji alimaindi kinoma noma, kaona kama mshikaji anamzingua hivi. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba Mshikaji aliingizwa kwenye matizi. Mwamba yuko kwenye gari anaendesha gari. Mshikaji ni mazoezi tu, bosi utaniua jamani. Jamani mimi sijazoea hizi mambo jamani. Nafsi yako tu irudi kwenye mwili wako. Mimi nimeshachoka bana. Yaani ilikuwa ni noma kinoma noma. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alichokifanya, aliamua kumfuata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nora. Mshikaji alikuja kufikiria kwa sababu kazi zake kwa sasa hivi haziendi. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi, kwani huyu Poyoyo, huyu Barnabas ni mtu ambaye hawezi kufanya kazi zake za ofisini, ndio kwa sasa hivi ana mwili wake na yeye ana mwili wa Barnabas, so hakuna mtu ambaye atamuelewa kule ofisini. So alikuwa akimuomba huyu bidada aweze kumsaidia, na msaada ambao anahitaji aweze kupatiwa na huyu mdada ni kwamba huyu mdada muongoze mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Barnabas, ili mradi mshikaji aweze kujifunza kuwa na tabia za mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Tega, ili mradi akienda ofisini afanye kazi zake kwa uzuri kabisa na watu waweze kumuelewa, ili mradi aweze kukutana na wafanyabiashara kadha kadha na watu ambao kama vile ni bodi nzima ya wawekezaji wa kampuni ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Tega. Lakini huwezi kuamini ni kwamba bidada aligoma kata kata, siwezi mimi kukusaidia wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kipindi hichi nadhani ndo kipindi changu cha kulipiza kisasi kwa yale ambayo yote ambayo ulinifanyia, kwa sababu ulinidhalilisha, ukanitukana, ukaniona mimi sifai, ukawa unanitishia mpaka kunifukuza kazi. Sasa hivi nimeacha, eti ndo unakuja kunibembeleza. Oya, sikia nikwambie kitu kimoja, hilo jambo siwezi kukubali hata mara moja. Bidada akawa anajichenga, mshikaji anambembeleza, jamani, naomba nisaidie walau kwa hili moja. Nikusaidie? Nikusaidie wewe, mtu ambaye ulikuwa hujawahi kunisaidia mimi hata mara moja. Ah jamani, msaidie bosi bana. Bosi ametingwa kwa kipindi hiki, anahitaji msaada wako. Hamna mtu ambaye anaweza katoa msaada zaidi yako. Yes, hakuna mtu ambaye anaweza kanisaidia kwenye hili zaidi yako. Tafadhali naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako, nimekwama. No, siwezi, ni kitu ambacho sikiwezi mimi kukusaidia, siwezi. Nilikuwa naomba muondoke kwenye nyumba yangu, tafadhali naomba unisaidie. Yaani mshikaji alikuwa akiomba bidada aweze kumsaidia, lakini bidada hataki kwa sababu mshikaji alikuwa ni mtu ambaye ni katili, hajari, ana roho mbaya. Yaani mshikaji alikuwa ni mtu wa mazogo barabara, hajai kumheshimu mtu hata mmoja. Lakini mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Barnabas naye alijaribu kuweza kumwomba bidada mpaka akapiga magoti, lakini bidada hakuna kitu ambacho alikuwa akikielewa, akawa anajichenga pale, tokeni nyumbani kwangu bana. Ah, shit, come on. Ah, mimi nilijua tu ile. Basi huwezi kuamini ni kwamba akawa anajichenga, haya bakini hapo bana, nitakusaidia. Oh, nilijua tu huyu binti hawezi kututenga. So nilijua tu nitafanya, lakini sio kwa bure, ni lazima unilipe. Yes, nitakulipa. Yaani mimi nitakulipa vizuri tu. Ah, kuhusiana na malipo hilo usijali. Huwezi kuamini kwamba bidada alikubali, lakini ni kwa malipo. Atamsaidia mshikaji kwa kulipwa, sio kwamba atarudi kazini. Atamsaidia tu mshikaji kuwa sawa, alafu then mambo yake yataendelea kama kawaida. Huwezi kuamini ni kwamba mafunzo yalianza, akamfundisha namna ya kusalimiana na watu, namna ya kuzungumza mikataba na wateja. Huwezi kuamini kwamba bidada alimfundisha mshikaji vile vitu muhimu vya kuweza kukutana na watu. Na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alikuwa ameiva kinoma noma, na mwamba akawa ameshuka pale. Vipi, kila kitu kimeenda peche? Yes, kila kitu kimeenda peche. Lolo, nadhani darasa langu nimelimaliza. Basi nashukuru sana, wala usijali, hakuna shida, kwa sababu hii kazi naifanya kwa sababu ya pesa ambayo unanipatia. Alafu bidada akawa anajichenga, cheki nyashi hilo, cheki, cheki uno hilo, jamani bosi, we fala, we fala nini unataka kuniambia umemtamani? Asa nikwambie kitu kimoja, kaa mbali na huyo mtoto wa kike. Bosi, naona vendea, si ndio unamtaka na nini? Acha ujinga pumbavu, alafu mwili wangu nautaka. Oh bosi. Ah, huwezi kuamini kwamba wakati mwingine mshikaji alitimba mpaka kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nora. Mimi nadhani nimeshamaliza kazi yako, mbona bado unazidi kunifatafata? Ah, bado nakuhitaji, yani kiukweli bado nakuhitaji. Mimi nahitaji uendelee kufanya kazi na mimi, nakuhitaji sana, na ofisi yangu inakuhitaji sana wewe. Alafu sio ofisi yangu tu, pia hata mimi nakuhitaji sana. Kivipi? Yani wewe unanihitaji kivipi na kwa nini unihitaji? Ni kwa sababu nakupenda. Mimi nakupenda sana Nora. Wewe ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi umeukamata moyo wangu. I love you. Tafadhali usinifanyie hivyo, usinitelekeze peke yangu. Hapana, siwezi kuwa na wewe. Yaani mimi siwezi kuwa na wewe. Tafadhali usiseme hivyo. Hapana, naanzaje kuwa na wewe? Mwanaume ambaye kila siku ulikuwa unavusha mademu tofauti tofauti, alafu ukiwavusha, ukishawanjunja unawatelekeza. Ukishamjunja tu mwanamke unamtelekeza. Unataka unijunje na mimi unitelekeze, si ndio? Ah, mimi sitaki. Hapana, sina maana hiyo. Ah, wewe. Wewe, kwa unjunjaji huo alafu unawatelekeza, mimi sitaki bana. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alimgomea mshikaji kwa sababu mshikaji alikuwa ni mjunjaji kinoma noma, na akikunjunja anakutelekeza bana. Stop.
Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha comment yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Basi bana, huwezi kuamini kwamba mshikaji Tega kaona hali ni tete na kaona kabisa kwamba hii ni laana, ni lazima ameraniwa na Mwenyezi Mungu kutokana na matendo yake ya kuweza kuwadharau watu ambao anafanya nao kazi, kudharau wanawake wake, kudharau kila mtu ambaye amemzunguka. Na kwa laundi hii mshikaji alichokipanga ni kwamba muombe msamaha kila mtu ambaye alimkosea. Alimwomba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Barnaba msamaha na akampatia milioni 1 kama kiombea msamaha, yani mkono mtupu au lambwi. Mshikaji alifurahi kinoma noma, na kuishia hapo mshikaji alianza kuwaomba msamaha wanawake wake wote ambao aliwafanyia ukatili, na aliwagawia milioni moja moja ili mradi waweze kumsamehe. Kama unavyojua ni kwamba mkono mtupu au lambwi. Walikuwa wamwamini kwamba yeye ni Tega na mshikaji, yani rafiki yake ndo alikuwa akihusika kuweza kuwatambulisha kwamba ni Tega, ila tu mili yao imeweza kubadilishiwa nafsi zao. Mshikaji aliomba wanawake wote msamaha ili mradi aweze kuisafisha nafsi yake, huenda Mwenyezi Mungu atamsamehe na kila kitu kitakuwa apecha lolo. Mshikaji alifanya kwa kila mtu ili mradi kila kitu kiwe vizuri. Alifanya mpaka kwa dada wa kazi, naye pia alimuomba msamaha kwa kila kitu kutokana na vitu ambavyo amekuwa akimfanyia kwa muda mrefu, kwani amemtesa na kuweza kumfanyia vitimbwi vya hapa na pale. Lakini bidada hana kinyonga iswa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mimi nimekusamehe bana. Mshikaji hapo kidogo akawa na amani, lakini bado ilibidi amrudie Mwenyezi Mungu na kuweza kuzungumza na yeye, kwa sababu yeye ndo kila kitu. Alifika chumbani, huwezi kuamini kwamba alikuwa akilia, oh God, Mungu, wewe ndo unanijua, wewe ndo unanijua mimi, wewe ndo unanitambua vizuri. Najua ni mengi nimekosea Mungu wangu, lakini naomba unisamehe. Mbona ulisema hivi, unasamehe 7 mara 70 na sisi tusamehe 7 mara 70. Nakuomba unisamehe mwanao, nimekukosea. Rafiki yake alitimba na alikuwa akimgongea, lakini mshikaji hawazi wala afungui. Ni kwamba mwamba anaomba, ni alishusha maombi ya kufa mtu, na mwamba huwezi kuamini ni kwamba alikuwa hali yanywi wala afanye lolote. Alikuwa akikitaka ni kwamba Mwenyezi Mungu atende muujiza kwenye maisha yake. Na mshikaji alijifungia chumbani kwake zaidi ya siku mbili. Alikuwa akifikiria namna ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya. Alikuwa akimkaripia yule bidada, anamtenda vibaya, anamnyanyapaa, anamnyanyasa wafanyakazi wake, alikuwa akiwanyanyasa muda wote, ni mitimbo, muda wote anawafokea. Kiujumla mshikaji alikuwa na roho mbaya kinoma noma. Kwa sasa hivi ana akili. Kiukweli nilikuwa nakosea. Mshikaji aliona kabisa kwamba alikuwa anakosea. Huwezi kuamini kwamba mwamba alilala. Na usiku wa leo ulikuwa ni usiku wa mangamngam, yani usiku wa amam, yani usiku wa vitu vya kutishatisha. Na huwezi kuamini kwamba asubuhi na mapema bidada alitimba mpaka kwenye chumba cha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Barnaba, na akawa anamgongea, oh Barnaba, fungua bana. Barnaba anagonga, lakini mshikaji alikuwa amechelewa kufungua kweli. Vipi, mbona unachelewa kufungua jamani, alafu muda wa kazi, unajua bosi alivyokuwa ni mkali. Mshikaji akawa ananyosha nyosha viungo vyake pale. Barnaba, vipi, changamka bana, changamka, mbona unazembea bana, acha uzembe bana. Wewe unamshika nani? Unamshika nani? Hivi una akili timamu kweli wewe? Unajitambua wewe? Wewe Barnaba utega. Huwezi kuamini kwamba mshikaji nafsi yake imerudi. Nimekuuliza hivi, Barnaba yuko wapi? Sinakuuliza. Sijui yuko huku, sijui yuko huku. Huwezi kuamini kwamba mshikaji nafsi yake imerudi. Anafika hapa anakuta Barnaba amelala kwenye kitanda chake. Pumbavu, amka wewe. Bosi. Huwezi kuamini mwamba alichanganyikiwa kinoma noma. Nimelala kwenye kitanda cha bosi. Bosi, bosi, nimelala kwenye kitanda chako, nimevaa nguo zako. Bidada, huwezi kuamini kwamba alifurahi akamkumbatia. Toka. Mnakumbatiana. Pumbavu wakubwa nyinyi. Kwanza samahani kwanza nimekupiga kibao, nisamee bana, unajua tena nilijisahau. Bosi anaomba msamaha, huu mtego. Run, tukimbie. Akawa anakimbia, jamani msikimbie jamani. Mshikaji alihisi mtego kwa sababu bosi wao ni noma, anajifanyaga anacheka alafu mwisho wa siku anawatembezea mtimbo. Lakini mshikaji alikuwa akiomba msamaha wa dhati kabisa kwamba amewakosea na alikuwa anaomba kila kitu kiishie hapo, yani wewe apecha lolo mambo yawe ni fresh. Mshikaji anashangaa shangaa tu, yani huwezi kuamini ni kwamba mshikaji kaamua kutengeneza amani ya kweli mpaka bidada anashangaa, ndio huyu kweli mwamba, huwezi kuamini ameamua kuwafanya kuwa marafiki zake. Bidada anaondoka lakini hajiamini. Na wakati mwingine tunamwona bidada Nora hapa, na huwezi kuamini kwamba mshikaji alishuka kwenye gari. Nora! Nakuona Barnaba, vipi unafanya nini hapa? So Barnaba, mimi ni Tega.
Tega, umerudi? Yeah, oh jamani, huwezi kuamini kwamba bidada alimkumbatia mshikaji kwa furaha kinoma noma. Jamani, nimefurahi jamani, siamini, siamini. Ni wewe kweli? Yes, ni mimi. Mwili wangu hapa, mwili kamili, mwili ya kijentleman. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji na bidada mahusiano ndo yalianzia hapo, baada ya mshikaji kila kitu kukaa pecha lolo. Mshikaji akawa anamletea bidada vijizawadi na vijibarua barua vya mapenzi. Bidada ndo anaenjoy kinoma noma. Wakati mwingine bidada alimfuata bidada wa kazi, na kitu ambacho kimemleta hapa ni alikuwa akihitaji kuweza kuzungumza naye kuhusiana na bidada wa kazi kumpenda mshikaji. Akamnusa. Oh jamani, unanukia. Yaani unanukia tu harufu ya bosi wangu ametoka kukunjunja, najua amekunjunja, amekukamia. Jamani, jamani, wewe naona unaenjoy mwenyewe. Mimi nimekuachia tu, yani kwa moyo wote mimi nimekuachia. Bidada kabaki anashangaa. Mimi nimekuachia, yani mimi sijarigi. Alafu kwa sasa hivi kuna mtu mpya mimi nampenda. Kweli? Yes, kuna mtu mpya nampenda. Unajua ni nani? Barnaba. Hey, ngoja nikuache bana. Naona mmeshaamua kupendana wewe na Barnaba. Huwezi kuamini kwamba bidada kaamua kujishikilia Barnaba na mshikaji kaamua kujishikilia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nora, na mapenzi yalikuwa ni moto moto. Huwezi kuamini ni kwamba mshikaji alimvisha bidada Nora pete, na huwezi kuamini ni kwamba hakuishia hapo tu. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimuoa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nora, na huwezi kuamini ni kwamba walizaa watoto mchele, yani watoto wengi balabala, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Wanalipenda jina langu hawa. Kwa wale wameona ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, 0755660003. Dropisha comment yako na unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni ule Genius, sauti ya Simba. Eh bwana, usahau kunifollow Instagram pamoja na TikTok kwa kuweza kusearch Genius Swahili Movies. Bye bye na ciao.